Hello everyone, habari za jioni. Ni matumaini yangu wote tuko salama. Kama unanisikia na unaona screen yangu, unaweza uka raise your hand hapo. Okay, perfect. Watu wote ambao mme raise your hand nimeona. So yeah, karibuni kwenye leo sehemu ya 15 ambapo toka tumeanza sehemu ya 15 ni kama nusu ya ile ratiba nzima ya masomo yetu ambayo nilikuwa nimesema tutaenda kwa muda wa siku zipatazo 30. Kwa hiyo siku ya 15 ina maana tuko halfway ama 50%. Na karibuni sana kwa wale watu wote wapya. Hii ni somo sehemu ya 15, lakini tunasoma kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14 pale YouTube kwenye kila link ambayo utatoa ya somo utakutana na series ya masomo pale kuanzia somo la kwanza mpaka mahali ambapo tumefika leo. Kwa hiyo kama ndo kwanza una join kwa mara ya kwanza na sisi, karibuni sana. Majina yangu naitwa Francisco Magnetics na leo nilisema hili ni somo muhimu sana. Somo muhimu kwa sababu tuna programu yetu ya kuanzia hapo tarehe 3 ambapo tutaanza kufanya practical ya vile vitu ambavyo tumejifunza na kuona tutakuwa tumefikia wapi. Okay. Leo tunasoma position size calculations. Kwenye masomo yaliyopita tumegusia vitu vingi sana ambavyo kama wengi ambavyo mnakuwa mkinifuata DM na kuniambia kwamba mmekuwa mkifunguka sana baada ya yale masomo yaliyopita. Kwa hiyo hili somo ni msingi zaidi kwa ajili tutakavyoanza practice na kujifunza kuanzia hiyo wiki ijayo, itakuwa ni moja ya maeneo muhimu sana, okay, ambayo tutakuwa tumeenda nayo yatakayotusaidia kuweza kuwa na practice salama zaidi, okay. Mara nyingi sana kwa watu ambao wamenifuatilia nimekuwa nikihubiri sana kuhusu masuala ya risk management, kuweza kuitreat biashara kama kuitreat trading kama biashara na sio kamari kama watu wengi ambavyo wanaziongea huko. Kwa hiyo with the time right time or right enough time pamoja na right information ama right skills unaweza kuiturn trading kuwa career kabisa, okay? Ikawa ni kitu ambacho unaweza ukakifanya over time na sio michezo kama wengi wanavyojaribu kutangaza au kuonyesha huko kwenye mitandao. Kwa hiyo baada ya hili somo la leo utaweza kuelewa position size ni nini, okay? Lakini utaweza pia kuelewa umuhimu wa positional sizing, umuhimu wa positional sizing kwenye kitu ambacho kinaitwa risk management, kudhibiti au kumanage hatari sokoni, lakini tutaweza kuhesabu positional size, kuhesabu positional size kwa kutumia account size yetu, risk percentage, alafu na mambo na stop loss. Stop loss tushasoma kwenye order, kwa wote tunajua stop loss ni nini, lakini pia kwenye hii somo kuchagua lot size sahihi, kuchagua lot size sahihi kabla ya kuingia trade, kabla ya kuingia trade na kuepuka overtrading na over leveraging, kuepuka overtrading Na over leverage. Na yeah, kwa hayo ni mambo ambayo tutayasoma leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo kuanzia mwanzoni mwa hiki kipindi mpaka mwishoni tutakavyokuwa tunaendelea ya kuwa mwanzoni mpaka mwishoni tutakavyokuwa tunaendelea, ili usipitwe na kitu chochote, ili usipitwe na kitu chochote kwenye hili somo la leo. So bila kupoteza muda, as you know, sipendagi sana kutumia maneno mengi, kwa hiyo tutaanza na positional size ni nini. Positional size ni nini? So kwa wengi wenu inakuwa hichi ni kitu ambacho mnakisikia mara ya kwanza, ni ukubwa wa trade. Hii ni ukubwa wa trade au kwa lugha nyingine lot size, ambayo ni ukubwa wa trade au lot size unaotakiwa kufungua ili usizidishe kiwango cha riski ulichojiwekea. Okay. Sasa au kwa maneno rahisi sasa, kwa urahisi naweza tukasema position size ni jibu la swali la ukiwa unajiuliza nifungue lot size gani kwenye hii trade, kwenye trade hii, jibu utakalolijibu hapo ndio hiyo ambayo inaitwa position size. Sasa ile nafasi yako ya trade ambayo unakuwa unaifungua sokoni, let's say unasema sell euro CAD, hii ndiyo position. Sell euro CAD ina maana uki click sell euro CAD maanake umefungua position ya kusell euro CAD. Sasa tunaanza kuuliza ulivyo sell euro CAD ulifungua position ngapi? Kama umefungua sell euro CAD mara tatu, ina maana una position tatu. Kama umefungua euro CAD mara tatu, maanake una position tatu za euro CAD. Okay? Kama umefungua sell euro CAD mara tatu then ukabuy let's say ukabuy GBP USD mara moja, hii inakuwa ni position moja, lakini in total una Euro CAD position tatu na una GBP USD position moja, kwa hiyo unaleta total ya position nne. Hiyo in terms, kwa unakuwa una position nne ambazo umezifungua sokoni. Lakini let's say hapa una Euro CAD umesell zako mara moja, kwa hiyo inakuwa ni position moja, then ukabuy GBP USD, then ukaja tena ukasell labda Euro JPY. Okay, hii na yenyewe inakuwa ni kwa ukasell mara moja inakuwa ni position moja. Kwa unakuwa na position tatu, position moja ya Euro CAD, position moja ya GBP USD na hii Euro JPY position moja. Okay. Sasa kwenye hizi position ndo tunaangalia kwenye GBP USD umesell kwa ukubwa gani, kwa lot size ngapi? Let's say hapo umesell kwa 0.01. Position hiyo ina size hiyo ya 0.01. GBP USD ukabuy kwa 0.02, ina maana GBP USD ni position moja ambayo ina ukubwa size yake ya 0.02. Euro CAD uka sell kwa 0.03, it means kwamba umesell Euro CAD position moja kwa size kwa ukubwa wa 0.03. Tukizungumzia positional size, hicho ndo kitu ambacho kinakuwa tunakizungumzia. Okay? Then kwa nini position size ni muhimu?
Kwa nini positional size ni muhimu? So of course lazima tueleweshane kwa nini ni muhimu kuitumia. Positional size hii inalinda akaunti yako, inalinda akaunti yako. Kazi ya kwanza wewe kama trader ukiwa sokoni ni ku make sure kwamba unalinda mtaji wako, kwa sababu kadri unavyolinda mtaji wako ndio sababu itakayo kufanya kesho uwepo tena sokoni na ukipata fursa za kutrade uweze kutrade kwa ajili ya kugenerate a potential profit. Okay? Kwa hiyo na sababu pekee ambayo itakufanya kesho uweze kuwa sokoni na kutrade ni kuhakikisha kwamba mtaji ambao upo kwenye akaunti yako leo unaendelea kuwepo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unatakiwa uulinde mtaji wako. Sasa bila position of sizing, nini kinatokea? Okay. Kwanza unaweza kurisk pesa nyingi bila kujua, kwa sababu haujui namna ya kuweza kusize position zako. Unaweza kupoteza pesa nyingi bila kujua, kwa sababu haujui namna ya kuposition. Utaingia kwa size kubwa ambayo is just a small movement, wakati wenzako wanakubali loss ya dola 3, ya dola 2, wewe unajikuta umepoteza dola 20, dola 30. Kwa hapo sasa unaanza kumtafuta kumnyoshea kidole ikiwa haujui sababu ambayo imekufanya ukapoteza hiyo hela ikiwepo position size. Okay? Then unaweza pia kupoteza trades, kupoteza akaunti nzima, so kupoteza tu trade, kupoteza akaunti nzima. Msemo maarufu anakuambia kuchoma akaunti yako, ukaichoma likabaki jivu kwa trades chache, kwa trades chache tu ukawa umeshachoma account. Okay? Lakini pia tulijifunza kuhusu masuala ya leverage. Sasa unaweza ukaitumia kutumia leverage vibaya. Ushajua kwamba broker anakupa leverage, anakupa muscle ya kuweza kutumia lot size kubwa hata kama una mtaji mdogo, then bila kuwa na ufahamu wa position sizing unaitumia ile leverage vibaya. Okay? So cha msingi zaidi ambacho tunajifunza hapa ni kwamba positional sizing inakusaidia au itakusaidia kuwa na consistency. Sasa moja ya kitu ambacho wanakihubiri sana ni consistency, ku make sure kwamba una consistency. Matokeo yote yenye maana huwa yanakuja kwa mtu ambaye ana consistency. Kupata matokeo endelevu ni lazima uitafute consistency ya kitu ambacho unakifanya, sio kwenye trading, mahali popote, kwenye field yoyote, consistency ndio kitu ambacho kitakupa matokeo ya muda mrefu. Okay? Hakuna ile one hit wonder, hakuna lile zali la mara moja. Hauji kujifunza trading ili ukutane na zali la kubutua mpigo mmoja kwa siku moja. Itakiwa kuweka misingi, kuweka mfumo ambao utakusaidia kutengeneza matokeo ambayo yatakuwa makubwa in a long term, na hayo matokeo yanataka consistency. Sasa consistency inapatikana wapi? Ni pale ambapo utaweza kuielewa positional sizing, ukatumia risk management itakao kusaidia kuwa sokoni kwa muda mrefu, na utakavyokuwa sokoni kwa muda mrefu uweze kupata matokeo ambayo yana consistency, uweze kupata matokeo ambayo yana consistency. So tuangalie mambo matatu muhimu kabla ya kuhesabu positional size. Mambo matatu muhimu tunapokuwa tunafanya positional sizing. So kabla ya kufungua trade lazima ujue account balance yako ni ngapi, account balance yako, au kama kuna trade zina run, unavyoongeza trade nyingine uweze kujua equity. Manake equity tuliangalia kule nyuma, equity is equal to balance times profit au loss ambayo ina run. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye kufanya hii positional sizing, tutatakiwa turudi nyuma na kuangalia kwenye akaunti yako, balance ya akaunti yako ni kiasi gani. Hilo ni jambo la kwanza, na au equity yako.
Equity yako ni kitu gani? Okay. Jambo la pili tunataka tuangalie asilimia ambazo tunaweza kurisk, risk percentage. Risk percentage ni kiasi gani? Halafu tujue hiyo trade ambayo tunataka kuingia stop loss, ukomo wa hasara in case hatujawa sahihi ni upi in terms of pips. Ukishapata haya matatu unaweza kuhesabu lot size. Kwa ukishapata haya matatu sasa ndo utajua ni lot size gani ambao utatakiwa ufanyeje, ni lot size gani ambao unatakiwa uitumie kwenye hiyo trade. Kwa hiyo sasa tuanze na hatua ya kwanza, twende hatua kwa hatua. Ndio maana nikasema this is a very important lesson ambayo utaipata. Hatua ya kwanza, okay. Hatua ya kwanza, tambua risk percentage. Tambua risk percentage. So professional traders wengi, professional trader wengi hawa sasa tunawazungumzia the 5%. Okay? Professional traders wengi au professional traders wengi ambao hawa vitabu vinasema ambao wanakuwa wako consistent ni 5%. Kwa hapa nachojaribu kukufundisha ni wewe kuact kama the 5% ukatoka kwenye the majority ya hao 95%. Wao huwa wana riski kwa trade 0.5%, 1% mpaka 2% per trade. Okay? Kwa hiyo hawazidi hapo, hawazidi hapo. Sasa uhalisia ambao utakuja kwa sisi Tanzania, kuna post nishaitoa kuhusu masuala ya financial stability kwa huku kwetu kidogo, kwa Tanzania, kwa jamii yetu kidogo, ukizungumzia hizi percent za kurisk 1%, 2% kulingana na mitaji yetu, kidogo inakuwa ni ngumu, kwa sababu huyu ambaye ana riski maybe 2% ambao ni maximum, nakuta labda na mtaji wa dola 5,000. Sasa wengi wetu hapa huu mtaji wa dola 5,000 ni kipengele. Kwa hiyo tukisema ana riski 2%, 2% of capital, na maana ni sawa na 5,000. Hii 2% ina maana ni sawa na 5,000 times 2% inakuwa 5,000 ya. 5,000 times 2% ina maana anakuwa katika kila trade ana riski dola 100, ambayo dola 100 of course ndo sisi ndo mitaji yetu, si ndio? Obvious sasa kwa watu ile watu wengi wanauliza, mfano nikitaka ku trade the I mean mtaji ambao kidogo utakuwa kidogo una make sense kwetu, naweza kusema labda dola 500. Okay, ambayo hii naamini mtu ambaye anataka kuifanya serious kwa kuanzia sio mbaya. Kwa hiyo kwa dola 500 times 2% kila trade inatakiwa uriski dola 10. Okay, katika kila trade inatakiwa uriski dola 10. Kwa sasa ukishajua kwamba mimi katika kila trade natakiwa ni riski dola 10 ambayo ndo 2%, hiyo ni hatua ya kwanza. Okay, ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, unaenda kuangalia mfano tambua stop loss. Sasa hapa hatua ya pili unaenda kutambua ukomo wa hasara utakuwa unatakiwa uwekwe wapi kulingana na mfano. Mfano ukaingia kwenye entry ya Euro USD. Okay, ingia kwenye entry ya Euro USD ukasema kwamba stop loss yangu kwenye hii trade iwe labda pips 20.
25. Stop loss ziwe pips 25. Okay, hiyo ndo distance ambayo trade kama ikienda kinyume na wewe, let's say umeingia buy, trade ikaanza kusell, ikaanza kwenda chini, au kama umeingia kusell ile trade iende chini ikaanza kwenda juu, hiyo ndo distance ambayo risk yako inatakiwa iwepo, kwamba kwenye pips 25 ikienda against me kwa pips 25, then I'm out of that trade, tayari imeshakuwa nini, invalid. Ndo unakuja sasa kwenye hatua ya tatu. Hapo ukishatambua stop loss kwamba ni pips 25, unakuja sasa kwenye hatua ya tatu kuja kutambua the pip value. Hatua ya tatu unatambua pip value. Okay. Hatua ya tatu ni kwa ajili ya kutambua the pip value. Sasa pip value tunaitambua vipi? Inategemea pair ambayo una trade. Pair ambayo una trade ni ipi? Hicho ni kitu cha kwanza kwenye kutambua pip value. Kitu cha pili, inatakiwa pia utambue lot size unayotumia. Kitu cha tatu, currency ya account. Sasa kuna account za dola, kuna account za pound, kuna account za euro. So kwa hii Euro USD ambayo ndo tumezungumzia hapa, kwa Euro USD sasa, okay. Approximation za pip value, lot size pamoja na pip value, okay. One lot size 1.0 lot kwenye Euro USD approximation hii one pip kama ambavyo tuliangalia ina thamani ya dola 10. Okay, then kwa standard lot size ya zero, kwa medium lot size ya 0.10 lot, okay, one pip ina thamani ya dola 1. Okay, na micro lot size ya 0.01 hii one pip ina thamani ya senti 10 hivi. Okay, so pip values zinaweza kutofautiana kidogo kulingana na pair na currency account, lakini kwa Euro USD standard huwa inakaa hivi. Sasa tuje kuanga baada ya hatua ya tatu sasa umeshatambua pip value kama ambavyo tumetambua hapa. Tuende to the next step sasa kupata formula ya kucalculate positional size. Sasa formula yetu ya kucalculate positional sizes ambayo ni lots ni sawa sana risk amount ukigawanya kwa in bracket stop loss times pip value kwa one standard lot size, kwa one standard lot size. Tunakuja sasa kwenye mfano akaunti, tumesema umeanza na dola 500, hiyo ndo account size. Sasa balance yetu dola 500. Risk ambayo tunataka kuirisk kutoka kwenye hiyo account ni 2% in percentage, ambayo hiyo risk yake ni sawa na dola 100, si ndio? Stop loss tukasema tunataka to risk 20 pips. Okay. Sasa pip value kwa standard lot size ambayo value yake ni 10. Positional size jinsi itakavyokuwepo, positional size itakuwa ile risk yetu, okay, gawanya kwa in bracket 20 times dola 10, ambapo ni sawa sawa na hiyo dola 100, 20 times 10 hapa ni 200, si ndio? Kwa dola 100 gawanya kwa dola 200, okay, utakuja kupata 0.50 lot size. Tutakuja kupata 0.5, 100 gawanya kwa 200 unapata 0.5, si ndio? Kwa hiyo sasa, yeah, no. 2% ya hii ni dola 10, si ndio? Stop loss 20 pips, kwa hiyo utachukua dola 10 times hii kwa standard lot size. Kwa hiyo kwa dola 500 tukichukua hii 10 itakuwa 10 gawanya kwa 200, ambayo obviously itakuja kutupa 0.05. Nikawa nataka nishangae 0.5 kwa percent, yeah. Kwa hiyo kwa dola 500, if you want to risk 2% ambayo ni $10 kwenye pips 20, lot size ambayo utatumia ni 0.05. Kwa hapo hiyo ndo positional size au ni lot size ambayo utatakiwa uitumie kwenye hiyo amount. Okay. Sasa tuje kwenye hii mitaji yetu ambayo wengi wetu tutaenda nayo dola 100, okay? Dola 100. Sasa dola 100 ni sawa sawa kabisa na 100%, si ndio? Kwa sababu dola moja ni 1%, dola ngapi ya? So kwa hapa riski ambayo wengi tutakuwa tunaenda nayo ni 3% mpaka 5% of a risk kwa hii trade, kwa huu mtaji wa dola 100, ambayo hiyo 3% ni sawa na dola 3 mpaka dola 5 risk ambayo utakuwa unaenda nayo kwa mtaji wa dola 100. Tutaka tuje tuweze kugawanya kwa lugha rahisi. Okay? Sasa kwa hii risk ina maana katika kila trade tukija kuangalia, of course kwa dola 100 tutatumia tu micro lot size. Kwa dola 100 tutatumia tu micro lot size ya 0.01, ambayo hii one pip ina thamani ya senti 10. Okay. Kwa eneo ambalo tutataka tu stop loss zetu hazitaki kuzidi 30 pips kwa kila trade. Kwa kila trade ambayo tutatakiwa maximum zaidi ni 30 pips. Ni 30 pips ndio risk ambayo inatakiwa. Sasa kila hii kwa nini nimeweka 30 pips kwa risk ya asilimia 3 mpaka 5? Ni kwa sababu kila pair ina pips value zake. Kwa hiyo kulingana na vile ambavyo tulivyosoma standards ni kwamba 0.01, 1 pip ina thamani ya senti 10. Kwa sehemu ambapo kuna 30 pips ambao ndo risk maximum times 30 pips times dola senti 10, senti 10, hapa tunapata dola 3 ambayo ndo inakuwa risk per every trade. Sasa kwenye hii dola 3 inaweza ikapungua au ikashuka kwa sababu hii value ya one pip kwa pair na pair zinaenda zinabadilika, lakini Euro USD itakuwa tu ina range hapa mbili point ngapi ngapi point ngapi. Okay, ukijumlisha na spread ambayo broker, of course spread tunazungumzia, let's say broker spread yake maximum sana kwa hizi currency pair itakuwa ni 3 spread ukubwa wake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa spread kwa spread tu peke yake ukitumia 0.01 kwa sababu ni pips 3 inakuwa let's say senti 30 spread ya pips 3. Ikienda labda pips 2 inakuwa senti 20. Kwa hiyo ndio kitu. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza ambacho you have to focus on. Yeah. Kwa hiyo sasa what are we going to do based na hii positional sizing ambayo tumejifunza kwa kitu ambacho tutakianza Jumatatu. Okay? Tulikubaliana hii dola 30. So Loma ameomba kwamba let's do this. Okay. Nisaidie nijifunze na fans wangu na followers wangu na watu ambao wananifuatilia. Sasa mafunzo yatakavyoisha, kuna namna ambayo labda unaweza ukaona kwamba okay, hichi kitu nilichojifunza naweza nikakifanyia kazi au nisikifanyie kazi, lakini haitakuwa kujifunza kwa maneno tu, itakuwa ujifunze kwa vitendo, uone inavyofanya kazi, upate zile adrenaline, upate ile test ya kwamba okay, kumbe tukiingia kwenye trade na feel hivi, mapigo ya moyo yanaenda kwa namna hii, yanaenda hivi. Kwa hiyo hiki kitu ni it's my cup of tea au hichi kitu mimi sitakiweza. Kwa hiyo tukasema let's all tuitumie, kwa sababu actually ningesema kwamba let's start with $100, lakini kwa mazingira wengi ambavyo tumeyaona, kwa ninavyoyajua mazingira yetu, hiyo $100 it's a lot of money kwa wengi. Kuna wengine wako chuo, wengine pia maisha bado yanaunga. Kwa hiyo that is a lot of money, ingawa ni kiasi kidogo sana kwenye trading. Kwa hiyo tukawa tumefikiria ili pia na position sizing ziende, tutumie $30, ila in case kama mtu ataweza kudeposit zaidi hapo, it will be even better kwa ajili ya kuendelea kusurvive zaidi, lakini we start with $30. Okay, kwenye hii $30 it means our maximum losing pips zitakuwa ni pips 20 kulingana na hichi kiasi. Okay, our maximum kwenye kila trade maximum pips zitakuwa ni pips 20. Kwenye hizi pips 20 ina maana kwa akaunti ya dola 30 it means kila trade, okay, we are risking $2. Kwa hiyo we need to lose 15 trades consecutive bila kuwin trade yoyote ili hii dola 30 iweze kupotea tukitumia 0.01. Okay, kitu ambacho I don't think kitatokea kulingana na trading strategy ambayo tutakuwa tunaitumia. Hiyo inamaanisha nini sasa? Katika hizi 15 trades, kila trade tutaweza kuichambua kujua kwamba hii trade tumeingia kwa sababu moja, mbili, tatu, ambazo tutakapokuwa tunaichambua, that is another insight ya wewe kujifunza namna ambavyo tuna approach market. Okay, kwa 0.01. Then maximum ni 20 pips. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kwa the first 15 trades ambayo itu tutaita phase 1. Okay, tutakuja tutafanya another 15 trades kwa hiyo hiyo 0.01 ambayo hii itakuwa phase 2. Tutakuja tutafanya another 15 trades kwa hiyo hiyo 0.01 itakuwa phase 3. Then tutakuja tutafanya 15 trades kwa 0.01 ambayo itakuwa ni phase 4. Okay, Hizi zitaleta jumla ya trade 60. Then tutaenda tena kwenye 15 trades 0.01. Phase ya tano tutaenda kwenye 15 trades kwa 0.01. Phase ya sita, okay, ambapo hizi zitakuwa zimeleta 15 15 15 15 15. Hapo tutakuwa tuna jumla ya trade 90, and then tutamalizia phase ya saba na 10 trades at 0.01 phase ya saba. So as I said, hii dola 30 sio kwa sababu we are going to make money, we are going to get rich by $30. We are going to learn somo la msingi zaidi la kuhakikisha kwamba amount ambayo umeideposit au capital ambayo umedeposit unaweza kuiprotect, unaweza kuilinda. Kwa hiyo sasa lengo la kuweka kila baada ya trade 15 kuita phase ni kwa sababu kama tutapoteza trade 15 zote za kwanza, ina maana hii dola 30 itakuwa imefanyaje? Itakuwa imeisha. Okay? Ndio maana kwa sababu we are risking only hiyo mean dola 2, we are risking dola 2, okay, kwa kila trade ambayo tutakuwa tumeifanya. Kwa hiyo baada ya trade 15 tutajua okay, katika phase ya kwanza ambayo kama tungepoteza trade zote 15 tungekuwa in loss, ni nini ambacho tutakuwa tumefanyaje, ni nini ambacho kingekuwa kimefanyaje, ni nini ambacho tutakuwa tumekipata kwenye phase 1. Tufanye evaluation, tutaenda phase ya pili, phase ya tatu mpaka tutakavyomaliza hizo phase saba. So phase 1 inaweza ikachukua wiki kwa sababu tunatumia time frame ya 1 hour, so to get a trades kwa siku unaweza ukapata trade mbili, trade tatu, kwa sababu wiki na Jumatatu mpaka Ijumaa maximum trade tatu au trade mbili, maximum ni trade tatu kwa siku kama opportunities zitatokea. Kama opportunities zitatokea, na maana tunaweza tusipate trade kwa siku, okay? Kwa hiyo baada ya wiki tutakuwa tumemaliza phase ya kwanza. Wiki ya pili tutaenda phase ya pili, wiki ya tatu hivyo. Katika kila wiki weekend tutakuwa tunafanya evaluation. Kwenye phase ya kwanza tumefanya trade 15, tumepata trade kadhaa. Risk reward ratio ambayo nilikuwa nimekifundisha jana kilikuwa ni 1:2:3. Position size ambayo tumeifanya ni hii, tunatumia 0.01 per every trade. Sasa kuna wenzetu ambao wenyewe ni mamasta sana, sio watu wa kufollow instructions, sio watu wa kusikiliza. Tutasema kwamba we are using 0.01. Trade ya kwanza tutapata zetu labda pips 50, pips 50 kwa 0.01 tutapata let's say faida ya dola 5. Okay, kuna mtu tu huko alipo anaona okay, kama trade ya kwanza tumepata 50 pips, tumepata dola 5, na maana ningetumia 0.10 hizi 50 pips ningepata dola 50. Utaanza kuona position sizing inakuchelewesha. Tutakavyoingia trade ya pili, utataka utumie 0.1 ili upate dola 50, hiyo dola 30 uiflip, huo umeidouble, dola 30 imeenda almost dola 50 au dola 60. Yaani dola 30 plus 50 imeenda dola 80, kwa hiyo umeflip account. Hiyo trade ambayo utaongeza lot size, tutaweka pips 20, utatumia 0.10. Okay, hizo pips 20 za loss zitakazokukuta kulingana na lot size, wewe utakuwa una hasara ya dola 20. Umeshaenda above 50% ya account yako just for one trade, kwa sababu tu uliamua kujichukulia sheria mkononi. Naongea hivi kwa sababu akili za beginners nazijua na hizi cases zishatokea mara nyingi. Kwa hiyo I'm requesting, najua naongea na watu wazima, watu ambao wananielewa. Mimi sifaidiki chochote na wewe ukipoteza hela. It's not fun kumwona mtu amepoteza hela, sijajua umeipata katika mazingira gani. Kwa hiyo if you are going to do this, the only kitu ambacho I request and I beg you make sure kwamba kama tumekubaliana tunatumia 0.01, phase ni saba, phase ni saba, tutafanya trades 100. Hizi trade 100 zote pale kwenye lot size usibadilishe chochote. Hakuna mahali tunapo hapa tunajifunza tu.
We are not trying to be rich, tunajifunza. Baadaye sasa ukishapata the insight ya vitu ambavyo tunavifanya, beginner, narudia tena, don't change lot size kwa kuhisi kwamba hiyo dola 5 inachelewa, dola 3 inachelewa, ungeweka lot size kubwa ingeenda mbali. Okay? Kwa common mistake ambazo watu wengi wanazifanya tutakuja kuziangalia, tuziangalie common mistakes. Okay? Common mistakes za watu wengi ambazo wanazifanya: kufungua one lot bila kufanya mahesabu, kufungua, haya ni makosa yanayofanywa na beginner wengi, kufungua lot size kubwa kwenye mtaji mdogo. Okay, kutotumia stop loss. Sasa kila trade ambayo tutakuwa tumeitoa, tutakuwa tumedefine stop loss ni sehemu fulani. Kuna mtu ataamua kutotumia stop loss. Okay, kwa atapoteza zaidi. Then mistake nyingine, kubadilisha lot size kwa hisia. Kubadilisha lot size kwa hisia. Then akiwin au akipoteza trade anataka kuongeza lot size ili afidie. Kuongeza lot size baada ya win au lose ili afidie. Alafu kufungua trades nyingi. Tutasema sell euro USD kwa 0.01, mtu ataenda kufungua 0.01, atasema sijabadilisha lot size, ila hilo euro USD ameifungua mara tatu au mara nne. Okay, hiyo ina maana kufungua trades nyingi kwenye setup moja. Tutamwambia sell euro USD, atasell euro USD kwa 0.01 ila mara tano au mara nne, kufungua trade nyingi kwenye setup moja. Alafu yeah, kwa hiyo hiko ni kitu ambacho yani ni cases ambazo sitarajii kuona zitatokea. Najua watu jinsi walivyo, beginners ambavyo wanakuwa, vitu ambavyo unakaa unamuuliza mtu kwamba mbona kwenye maelezo ulikuwa unaniambia umenielewa, ulivyokaa na chati yako wakati unafungua hii trade kulikuwa kuna shetani gani kichwani kwako ambao alikuwa anakuongelesha vitu ambavyo ni tofauti na tulivyokubaliana? Mtu anabaki anakuangalia tu, hana jibu la kukupa. Kwa hiyo I'm not expecting, sijui hiyo dola 30 umeipata katika mazingira gani, but what I know, hela ni ngumu, so I'm not expecting you uweze kuipoteza tukiwa tunajifunza. Of course, as I said, challenge ni kuhakikisha kwamba unatengeneza habit ya kuprotect your capital. Ukishaweza kufanya um, ukishaweza kuwin hii challenge ambayo tutafanya hizi trade 100 kwa mtaji wa dola 30 na ukaweza, kwa sababu 100 will survive, taweza then utakuwa umeshapata insight, umeona namna ambavyo na approach trade, utaona namna ambavyo tumeweza kufanya. Next time wewe utakavyoamua kuja kuwa trader, tayari kuna tabia au habits ambayo utakuwa umeshaitengeneza after hii kitu ambayo tunaanza tarehe 3 Januari. Kwa from there sasa it will be a very very good starting ya wewe kuendelea kufanya vitu kwa usahihi zaidi going forward from there. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa lesson ya leo, na nilisema it's very important kuweza, kwa sababu tunaelekezana mambo ya msingi. Kwenye lesson ya kesho pia tutakuja tutakazia. Lesson ya Jumamosi itakuwa sasa kuweza kufinalize kwa ajili ya vile vitu ambavyo tutaanza Jumatatu. Wakati pia tunaendelea na hiyo progress ya Jumatatu, masomo yetu ambayo yapo kwenye schedule kama kawaida yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo utakuwa unapata nafasi ya kujifunza wakati huo na practice in a real market. Kwa hiyo mpaka tunapofika tarehe 17 Agosti wa wiki 2 kutoka sasa hivi mpaka tunavyokamilisha hizo siku lesson 15 zilizobaki, unakuwa tayari ni mtu ambaye haukuwa vile ulivyokuwepo wakati unaanza kujifunza lesson ya kwanza. Kwa wale watu ambao labda wamejoin leo au watajoin later, utakapokuwa unaiona hii video, anzia kwanza kwenye lesson za kwanza. Haujachelewa, hamna sehemu yoyote ya kuwahi. Make sure you take time. The urgency na hurry ndo ambayo inafanya Watu wengi sana wanafeli. Kwa hiyo kwa sababu mimi nishakutana na watu wengi waliofeli, the best thing I can do as your mentor is to give you a shortcut. Na shortcut ambayo nakupa kutorudia makosa ambayo watu wengine wanaendelea kuyafanya again and again, na kukuambia kwamba usifanye makosa haya, fuata njia hii. That is the best only shortcut you can have in trading when you have a mentor, kukuepusha kufanya makosa ambayo watu wengine wanayafanya. So hiyo ndio ilikuwa somo la leo. Niwatakia usiku mwema, alamsik.